Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe kipaumbele chetu ni habari na kukujulisha matukio tofauti tofauti popote pale unapokuwepo. Jambo la msingi, ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, lakini pia ungana nasi katika video zingine tofauti tofauti kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unaungana na kundi kubwa la familia inayopata habari kutoka Hatua TV. Instagram na Facebook page yetu tunatumia jina hilo hilo, Hatua TV. Kiongozi wa watu mtaani kama anavyojiita, lakini pia mpigania uhuru wa wale wanaohisi wananyonywa, lakini pia msema kweli kama anavyojiita vile vile, anajiita True Boy Nay wa Mitego. Ni kama bado hataki kuamini kama ameshindwa ama hataki kuamini kama anaweza akazuiwa kwa namna moja ama nyingine. Amewajibu tena kwa kashfa na jazba kubwa BASATA pamoja na TCRA kwa kuwaingiza tena katika kashfa ya kutumia ovyo mali ambazo wananchi huwa wanazitafuta. Hii imetokana na jibu ambalo amelitoa mara baada ya kupokea barua ya wito, lakini pia kwa bahati mbaya hakuwa ndani ya mikoa, ndani ya mipaka ya Dar es Salaam kama alivyozungumza awali, lakini baadaye pia barua ile nilikusomea hapa ambayo ilitoka kwa BASATA. Of course barua iliyokuwa imepita imetolewa mtandaoni ilikuwa ni ya TCRA ambao wao walipokea maagizo kutoka BASATA. BASATA ambao walimtaka Nay wa Mitego pamoja na vyombo vya habari kutocheza wimbo wake na ikiwezekana Nay mwenyewe kuuondoa, kitu ambacho Nay yeye hajafanya hivyo, na mwanzoni aliwaambia watu kwamba jamani, hakikisheni wimbo mnao, maana lolote linaweza likatokea. Sasa baada ya taarifa kutoka TCRA ya kumtaka Nay wa Mitego ya kuitaka vyombo vya habari kutoucheza wimbo wa Nay wa Mitego mpya unaoitwa Amkeni, watu wengi waliibuka na maoni yao. Tunamuona Mwijaku alikuja akazungumza kwake, lakini akatolewa nje. Amekutana kitu cha moto kabisa kutoka kwa Nay. Lakini leo Nay wa Mitego kaamua kutoka mwenyewe tena na kuijibu ile barua ambayo waliituma TCRA. Barua ya TCRA ali screenshot na kuianika hapo, ambayo nilisha kusomea. Haina haja ya kurudia. Maybe kama wewe ulipitwa na hii habari, unaweza ukatafuta habari ambayo Nay alikuwa amepigwa rungu zito kabisa na TCRA pamoja na BASATA. Lakini pia mwishoni kama nitapata wasaa basi naweza nikakusomea, ila leo nataka nikuhusishe kile ambacho Nay wa Mitego ameamua kuwajibu tena bila woga. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameambatanisha na hiyo barua na kusema hivi: haya ni matumizi mabaya ya ofisi za serikali na umeme unaolipwa na kodi zetu walalahoi. Narudia, haya ni matumizi mabaya ya ofisi za serikali na umeme unaolipwa na kodi zetu walalahoi. Yaani mnakaa vikao kabisa na kuwaandikia watu barua na kuandikia barua watu wa media mkiwa mnajua kabisa hamna radio inayopiga wala itakayopiga huo wimbo. Mimi nilisahau hata mambo ya nyimbo zangu kupigwa redioni. Mziki wangu unapenya huko mtaani ni namba moja. Ukitaka kufungia ngoma zangu deal na mtaa. Wafanyakazi wa BASATA wanafanya kazi kwa kulinda vibarua vyao, sio kwa maslahi ya sanaa au kukuza sanaa yetu. Nyimbo zinazohamasisha ngono na anasa zimejaa na huwezi sikia watu wanazifungia. Lakini nyimbo zetu zinazozungumza ukweli juu ya maisha ya Watanzania wasio na sauti na mambo yanayokwenda mlama, wao ndo wanazifungia. BASATA ni ile ile miaka yote, hakuna kilichobadilika. Hashtag Amkeni. Huu ni ujumbe mzito kabisa ambao Nay wa Mitego ameuwasilisha ama ameamua kuweka wazi kwetu sisi ambao ni wadau, lakini pia watu tunaofuatilia muziki. Ni ujumbe mzito mrefu unaojieleza vema kabisa. Nisingependa kuongeza neno lolote kwa sababu siwezi kumsemea Nay wa Mitego, lakini ukweli kutokana na hiki alichokizungumza humu ni kwamba yeye haamini kama nyimbo iliyofungiwa, kwa maana nyimbo yake ilikuwa na makosa ya aina yoyote ile. Anachokiamini ni uonevu unaozidi kuendelea ndani ya sanaa yetu ya Tanzania. Na hapa amegusia namna ambavyo Baraza la Sanaa Tanzania wamekuwa wakifanya kazi kwa kulinda vibarua vyao kama alivyosema, akiamini kwamba hawa watu hawafanyi kazi kwa kuwasaidia wasanii na sanaa yetu kwa ujumla, isipokuwa wao wanafanya kazi kwa maslahi mapana ya kwao binafsi. Naye amezungumza vitu vingi humo ndani ambavyo kama mtu atavifuatilia anaweza akajua ni kwa namna gani na yeye mwenyewe amekuwa akitengeneza nafasi yake. Lakini kiukweli na jambo ambalo liko wazi kabisa, huwezi kupinga kile ambacho kinasemekana kwamba maadili lazima yalindwe. Haijalishi mtu na nafasi kiasi gani, lakini kuna umuhimu mkubwa na ni lazima kulinda maadili ya nchi husika. Sasa kitu ambacho wao wanakililia na kukilaumu zaidi BASATA ni kwamba ni wimbo ambao umekaa kiuchochezi na unatengeneza mazingira magumu ya kufarakanisha watu na serikali yao. Kitu ambacho pia Mwijaku yeye mwenyewe alikizungumza kwamba kilichomkera zaidi ama alichokelekwa yeye ni kumuona Nay wa Mitego akimwattack Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo ambalo anasema yeyote atakayemgusa Rais Samia basi amenunua vita na yeye Mwijaku na hatomwacha salama. Lakini naye amejaribu pia kurudia kwamba hakumbuki nyimbo zake ni lini zilichezwa redioni. Yes, ni kitu cha ukweli kabisa, nyimbo za Nay ni ngumu sana kucheza katika radio stations mbalimbali kulingana na maudhui yake yalivyo. Unajua, hatukatai kuna uhuru mtu redioni unaweza kaufanya, redioni ukawa huru kuweka ama kuchapisha zile tunasema content au maudhui yako, lakini kuna umuhimu mkubwa sana. Kuna sheria ambazo huwa wanazisaini na kama chombo cha habari lazima uzifuate kulingana na nchi husika. Sasa yeye kinachomshangaza ni kwamba anashangaa ni kwa nini wanatoa taarifa ya kukaa kikao na kuwaandikia waandishi wa habari na vyombo vya habari ambavyo havichezi nyimbo zake, huku yeye akiamini kwamba BASATA haimsaidii msanii ambaye anafanya muziki wa aina ya kwake, ila nyimbo ambazo zinahamasisha ngono na uchafu mwingi hazifungiwi, isipokuwa nyimbo ambazo zinazungumzia hali halisi ya wanyonge za Watanzania zinafungiwa kwa mujibu wa maelezo yake. Lakini pia tukisalia hapo hapo, tunaamini kwamba hakuna nchi yoyote ambayo haiendeshwi kwa sheria, kanuni na taratibu. Binafsi nadhani Nay ametumia haki yake ya kikatiba ya kulalamika na kuzungumza yale ambayo yeye anahisi yako sahihi. Lakini pia alikuwa na haki nyingine pia, kama wimbo wake anaona uko salama na hauna madhara yoyote, pia alikuwa na haki ya kwenda BASATA na kuwaeleza wazi, kwa sababu tunaamini BASATA ndio walezi wakuu wa sanaa, lakini wao pia wana nafasi ya kumsikiliza Nay wa Mitego kwamba wimbo wake anatakiwa arekebishe kitu fulani na kitu fulani. Lakini pia sheria inasema hivi, wao pia wanatakiwa kupitia wimbo kabla haujaachiwa. Hivyo wasanii wana nafasi ya kwenda kuwasikilizisha nyimbo zao kabla hawajaziachia kwenda kwa jamii. Swali ni je, Nay aliwasikilizisha? Na kama angewasikilizisha, huo wimbo ungeruhusiwa kutoka? Tuandikie kwenye ulimwengu wa comment. Na je, una maoni gani juu ya kauli aliyoitoa Nay wa Mitego? Pia tuandikie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.